Mtu ambaye umemkasirikia Mungu leo ni aidha ameruhusu msiba au ameruhusu magonjwa, ameruhusu shida, ameruhusu njaa ambayo imekupata kwenye maisha yako. Sasa basi umemkasirikia Bwana kwa sababu umeona amekuumiza sana. Umeona Mungu kwa nini akutendee hivi? Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 44 inasema kama nilivyoruhusu mabaya makuu juu ya watu hawa na ndivyo nitakavyoruhusu mema juu ya watu hawa kama nilivyoahidi. Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu anaweza karuhusu mabaya yakakupata, kama ambavyo aliruhusu wana wa Israeli waende utumwani Babeli. Kuna muda ambao Mungu anaweza karuhusu uchungu ukaingia ndani ya moyo wako, kwamba unaangalia, unapiga hatua, unafanya hivi, unafanya vile, huelewi nini ambacho kinaendelea. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifahamu au ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye binafsi ambavyo huwa navifanya au nimewahi kuvifanya. Kitu cha kwanza kabisa huwa ninamwambia Mungu kweli kwamba Mungu, nimekasirika, hili jambo ambalo umeliruhusu limeniumiza na limenikasirisha sana, kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikukitegemea kwa mawazo yangu. Pengine kwa mawazo yako wewe Mungu ni jambo zuri, lakini mimi kwangu limeniumiza. Daudi anamwambia Bwana, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 6 mstari wa 3, na nafsi yangu imefadhaika sana na wewe Bwana hata lini? Unaelewa mtu akisema nafsi yangu imefadhaika sana, yani nafsi yangu imeshuka, nafsi yangu imepata hasira, nafsi yangu imepata uchungu sana. Huyu ni Daudi anamwambia hivi Mungu, na Daudi anaitwa a man after God heart. Anamwambia hivi Mungu kwamba nafsi yake imefadhaika, yani imepata mfadhaiko, imepata mpasuko. Unaelewa? Anamwambia Mungu kweli, nafsi yangu imepata mpasuko. Hiki kitu ambacho Mungu umekiachilia, hiki kitu ambacho umekiruhusu kinaniumiza sana, kimeniumiza na kimenipa hasira sana hiki kitu. Natakiwa nifanye nini? Unaelewa? Kwa hiyo kumwambia Mungu kweli inakutengenezea connection ya kati yako wewe na Mungu. Kwa nini? Kuna nyakati ambazo kuna vitu ambavyo tunavipitia, hakuna anayeweza kukufariji isipokuwa Mungu. Unaelewa? Atakuja mtu atakwambia utakuwa sawa, atakuja wewe atakwambia utakuwa hivi, atakuja wewe atakwambia usijali, nilimuona mtumishi fulani alipitia changamoto. Hayo maneno yote huwa hayaingiagi kabisa, kwamba hata kama ulimuona mtumishi fulani, mtumishi fulani hajaumia kama nilivyoumia mimi. Hata kama ulimuona mtu fulani, mtu fulani hajaumia kama nilivyoumia mimi. Mwingine unaweza ukamruhusu Mungu, ukamuuliza Mungu kwamba Mungu, mimi ni mtu ambaye nimeenda mbele zako kwa haki, lakini katika watu wote ambao umechagua labda pengine wapate magonjwa haya, umechagua uweke ugonjwa huu kwangu mimi. Hiki kitu ni kitu ambacho kimenikasirisha sana, kimeniumiza sana. Mwambie Mungu ukweli. Unajua ile kitendo cha kusema kwamba unajua ile kwamba Mungu wewe ni Mungu, sawa, inatosha. Nataka kuambia kwamba Mungu anatujua, tusisahau hicho kitu. Mungu anatufahamu kuliko sisi tunavyojifahamu. Hauwezi kujificha kwa mtu ambaye anakufahamu. Hivi fikiria mtu ambaye amekuumba, mtu ambaye amekutengeneza, unaweza kujificha kwake? Hauwezi kujificha. Na ndio maana hata Yona alipokuwa amemkasirikia Mungu, akasema nimekasirika kwa sababu nilijua tu kwamba wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, ungewasamehe hawa watu. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja huku ninao. Unaona, alimwambia Mungu kweli. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifahamu wewe kama Mkristo, nyakati za mapito zipo, nyakati ngumu zipo, nyakati ambazo hazieleweki zipo. Lakini katika nyakati hizo unachotakiwa kufanya, instead ya kutafuta mtu wa kukufariji, hebu sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu kwamba Mungu, mimi nimeumia, Mungu mimi nimekasirika, Mungu mimi hiki kitu kinaniumiza, unaona kinaniumiza sana. Na wewe Mungu ni Mungu ambaye unaona, ni Mungu ambaye unaelewa, ni Mungu ambaye unafahamu. Mungu, katika vitu vyote ambavyo vimekuja kwenye maisha yangu, hiki ni kitu ambacho kimegusa sana moyo wangu, kimegusa sana akili yangu na ufahamu wangu. Kwa kufanya hivyo, Mungu ataanza kuzungumza na wewe. Ndio maana Daudi anamwambia Bwana, nafsi yangu imefadhaika sana na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, maana mauti hapana kumbukumbu lako, na katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu. Si unaelewa? Daudi anamwambia Mungu amechoka. Hebu nikwambie, Daudi ni a man after God heart, yaani mwanaume ambaye aliugusa moyo wa Mungu sana, lakini anadiriki kumwambia Mungu ukweli, anadiriki kumwambia Bwana ukweli kwamba Mungu, nimechoka. Mungu, hiki kitu kimenichosha, hiki kitu kinaniumiza. Kwa nini katika vipindi vyote? Kwa nini hiki kinitokee kitu kama hiki? Unaelewa? Mwambie Mungu ukweli kwamba Mungu, pengine wewe ni mtu ambaye mtumishi wa Mungu, kwamba Mungu, mimi nafanya nafasi yangu, ninatenda nafasi yangu, lakini Mungu, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni jambo gani hili Mungu ambalo linaendelea? Mbona kama limekuwa zito sana kwangu? Mwambie Mungu. Kuna muda ambao unajikuta hata sisi ambao tunafanya huduma umeshindwa, unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kuendelea wapi, unabaki unamwambia tu Holy Ghost nisaidie, Mungu naomba unisaidie, Mungu mwambie Mungu ukweli. Wewe ambaye umemkasirikia Mungu, mwambie Mungu ukweli, kwa sababu hakuna atakaye kuja kukufariji isipokuwa Mungu yeye mwenyewe. Kuna nyakati ambazo hakuna mtu atakayeinuka kuja kufariji wewe isipokuwa Mungu mwenyewe. Imagine yule suria wa Sauli aliyekuwa na watoto wake, baada ya Sauli kuwa ametenda kosa kwa Gibeon, amewaua. Wagibeon waliambiwa wafanye nini? Akasema tutolee nyumba ya Sauli. Wakamwambia Daudi atutolee nyumba ya Sauli. Daudi alipowatolea nyumba ya Sauli, watoto wake waliuliwa, wale ambao walikuwa watoto wa suria.
Imagine watoto wako wanauliwa kwa kosa ambalo hawakuwahi kulifanya. Yule suria alikaa pale, alikuwa analinda pale mpaka muda. Hivi suria kama yule, ni neno gani ambalo utamwambia leo hii ambalo litamfariji? Kuona watoto wako wameuliwa, alafu wametundikwa pale kwa kosa la mtu mwingine. Tena wewe ni suria basi, sio mke, kwamba angalau ni suria. Ni kitu gani ambacho kinaweza kumfariji mtu kama wewe? Hakuna, ni Mungu mwenyewe. Kwa kama ni Mungu mwenyewe, pia kuna maumivu ambayo Mungu anaweza kuwa ameyaruhusu, au kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameruhusu, anayeweza kufariji ni yeye mwenyewe. Kitu ambacho unatakiwa kumwambia Mungu ni ukweli kwamba Mungu, mimi nimefanya nini? Nimeumia, umeniumiza sana, nimefikia hapa, nimefika pointi ya mwisho, moyo wangu umefadhaika, moyo wangu umechoka, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo najisikia. Unaelewa? Na Mungu kuanzia pale atakavyoona vile umemshirikisha kwamba hauna mtu mwingine wa kukusaidia, kwa sababu tunavyozidi kutafuta watu kwamba labda nimtafute huyu atanifariji, labda nimtafute huyu atanifariji, unazidi kupoteza muda. Kuna muda ambao unatakiwa umface Mungu, zungumza naye yeye mwenyewe. Unaelewa? Mface, mwambie Mungu, mimi nimeumia. Na labda nikupe trick moja ambayo mimi huwa natumia. Mimi binafsi nikiona nimeumia sana, okay, labda unaweza kuta umeumia ukamwambia mtu ukaona amekushauri unajisikia vizuri. Tena baadaye unajisikia vibaya. Kitu ambacho huwa nafanya hata kama nikiwa kanisani, nitalala chini kabisa. Yaani ile chini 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 hivi kabisa. Kwamba Mungu nimefika mwisho sasa. Yaani moyo wangu, akili yangu, ufahamu wangu umefika mwisho. Hapa ndio nimefika. Na ndio maana nagaragara hivi hivi ninavyogaragara. Sina mwingine mimi ambaye anaweza kanifariji. Sema neno moja tu nami nitapona. Yaani neno moja tu. Kwa sababu kukasirika nimekasirika, kuumia nimeumia, lakini nataka kusikia pia kutoka kwako kwa sababu unajua kabisa haya uliyajua. Unaona, Mungu ananijibu, Mungu ananijilia kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kitu kwanza ambacho unatakiwa ufanye wewe ambaye Mungu amekuumiza au umekasirika, unaelewa? Unachotakiwa kufanya ni kumwambia, mwambie Mungu ukweli. Ndio maana tunaona hata kwenye wimbo wa Bwana Masonge yule mwanamke mjane anasemaje? Anasema kwamba Mungu, kwa nini hivi kama kuna mtu ambaye unasikiza ule wimbo kwa makini, ukisikiza in details ni wimbo mzuri sana. Kwamba Mungu, kwa nini uliwachukua wa kwangu tu? Unaelewa? Hiyo ni hasira. Yaani hiyo ni maumivu makali kwamba Mungu, kwa nini uliwachukua wa kwangu tu? Kwa nini kwenye kila nyumba, kwa nini usichukue mmoja mmoja? Hivi unaelewa? Hiyo ni mtu ambaye ana uchungu umefika mwisho. Kuna neno ambalo utamfariji halipo. Lakini huyo mtu akaenda mbele za Mungu kumface Mungu, anamwambia Mungu, alafu Mungu akaanza kuzungumza naye. Na Mungu alivyozungumza naye ni kitu gani ambacho kilitokea? Akasema bado jina lako lifanye nini? Libarikiwe. Kwa asingeweza kufika kwenye hatima ile bila kukaa chini kwenda kumwambia Mungu kweli kwamba Mungu umeniumiza. Mungu umefika kipindi ambacho kuna vitu ambavyo umeviruhusu ambavyo vimeumiza, vimenikasirisha, nimekasirika Bwana, naomba unisaidie. Unaelewa? Mungu anakuja na kutokea. Lakini pointi yetu ya pili kwa siku ya leo, kwa mtu ambaye umeumia au umekasirika, umemkasirikia Bwana kwa sababu ameruhusu uchungu na maumivu kwako. Na pointi yetu ya pili, baada ya kwanza kumwambia ukweli, ya pili, usiondoke kwa Bwana. Ninajua maumivu yanawavuruga watu wengi, maumivu yanawarudisha watu wengi nyuma, lakini hata kama haumuelewi Mungu, hata kama haujui Mungu anafanya nini, usiondoke kwa Bwana. Unaelewa? Usiondoke kwa Bwana. Ninajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutokea, kuna mambo magumu ambayo yanaweza kukutokea, kuna nini, lakini usiondoke kwa Bwana. Yaani wewe umeshamwambia Mungu kweli, usiondoke kwake. Hata kama unashindwa kuomba kama ulivyokuwa unaomba zamani, unashindwa nini, basi chukua muziki, weka hata hizo worship song. Kuna nyimbo nzuri sana ambazo watu wamepewa nafasi na Roho Mtakatifu kutunga nyimbo nzuri. Weka wimbo wako wa kuabudu. Kuna wasanii mbalimbali ambao Mungu amewapa karama ya kuomba vizuri na kuabudu. Weka huo wimbo, endelea. Hata kama unashindwa kuomba, usiondoke nyumbani kwa Bwana. Ninajua kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea ukaanza kumuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini? Yaani katika vitu vyote kwa nini umechagua hiki? Yaani kuna vingi sana ambavyo Bwana ungeweza kuvifanya, lakini kwa nini imekuwa ni hiki? Usiondoke kwa Bwana. Tunaona mpaka Daudi anamlalamikia Mungu ni kwa sababu anaona kabisa kwamba hawezi kwenda kwingine kushtaki isipokuwa kwa Baba. Na anasema nanyi mtakuwa wanangu nami nitakuwa baba kwenu. Unaona, kama ameahidi kwa baba kwetu, ina maana kwamba baba siku zote anawarudia watoto wake. Hata kama umemuongea maneno mengi umefanya, lakini usiondoke kwa baba, kwa sababu baba ndio yule ambaye anaprovidea familia, baba ndio yule ambaye anaangalia watu wa nyumbani mwake, baba ndio yule watu wanazingira watu wa nyumbani mwake. Ndio maana Daudi hata kabla hajaanza kulalamika alikuwa nyumbani kwa baba. Anasemaje kusoma kwenye Zaburi sura ya 6 mstari wa kwanza kwamba Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana unifariji, maana nina nyauka. Bwana uniponye mifupa yangu imefadhaika. Anakuja kuanza kumwambia Mungu hapa, anamwambia yote, anamwambia Mungu. Na hajaondoka nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo ninakuomba sana wewe ambaye unapitia uchungu, unapitia maumivu, pengine umekasirika sana kwamba kwa nini Mungu umeruhusu hili, kwa nini Mungu umeruhusu lile, kwa nini uchungu, kwa nini hivi, kwa nini vile. Nataka tu kukwambia endelea kukaa nyumbani kwa Wa Bwana. Ninajua ni ngumu sana. Kuna watu ambao wamefikia hatua mpaka mtu anabadilisha dini. Kuna watu ambao wanafikia hatua mtu anabadilisha makanisa, anaona kama Mungu wa hapa pengine ya function, pengine Mungu wa pale sijui nini. Nataka kuambia Mungu yuko mbinguni, hajawahi kuondoka kwenye kiti cha enzi. Hata tukutane na changamoto kiasi gani, Mungu hajawahi kuondoka mbinguni. I remember one time nimekaa, siji kusahau ile siku, nimekaa na mfungo wangu vizuri tu, nimeomba na mfungo wangu wa siku 3, nategemea nipate taarifa nzuri. Yule mtu ambaye ninamwamini na kumpenda na yani unajua ile, akanitumia message kwamba na ndio maana haufanikiwi. Yani imagine unamwomba Mungu kwamba Mungu naomba unifanikishe juu ya jambo hili, alafu mtu ambaye unamwamini atakuja kukwambia kwamba ufanikiwe, anakuja kukwambia ndio maana ufanikiwe. Ukimuuliza nimekukosea nini, hajasema. Umefanya nini, hasemi. Ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Nakumbuka ile siku niliumia sana, nikasema hivi niondoke nyumbani kwa Bwana, mbona huyu ni mtu miongoni mwa watu ambao ninamwamini, kwa nini aniambie kitu kama hichi? Kwa nini aseme hivi? Na alikuwa anazungumzia kwenye kategoria ya nini, ya ajira. Nilishasema ushuhuda wangu kwenye swala zima la ajira, nilisema ya akawa kwamba ndio maana ufanikiwe. Unaelewa jinsi ambavyo inaumiza kwamba Mungu yani wewe ni Mungu, ni mlinzi, wewe ni Mungu ambaye unanipenda, ni Mungu ambaye unanithamini, unasema utanilinda nitokapo niingiapo. Unawezaje kuruhusu mtu kama huyu nyakati kama hizi ngumu aniambie maneno mabaya kama haya? Lakini katika yote bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Katika yote bado Yesu anabaki kuwa Yesu. Katika yote bado Mungu anabaki kuwa nani? Mwaminifu. Kwa hiyo ninajua kabisa kama vipindi kama hivyo vipo, unaweza ukazira, ukasema nini, ukafanya nini, lakini nataka tu kuambia kwamba kaa na Mungu. Yaani hata kama hauwezi kuomba, basi usiende kutenda vitu ambavyo vinafanya labda vikakuongezea tatizo zaidi na zaidi, kwa sababu ninajua kabisa kwamba katika mateso ndipo watu wanapozidi, lakini usisahau kwamba unaweza ukazidi neema ya Mungu. Sasa katika mateso ndipo neema ya Mungu inazidi, eh? Okay, fine. Kwamba katika mateso neema ya Mungu inazidi. Sasa usije ukaenda mbali zaidi kwa kuta hata ile neema ya Mungu inapokuja kukukuta, yani tayari kila kitu kishaharibika. Kuna watu ambao leo wamepata ulemavu kwa sababu Mungu alipokuwa ameruhusu mabaya amewapata, mtu akageuka kuwa mlevi, mtu akageuka kuwa mtu mbaya. Hata unakuta mtu amepata ulemavu kwenye, unakuja kurudi huna hata mguu, unakuja kurudi huna hata jicho, unakuja yani kwa natamani sana mtu naelewa unachokipitia, lakini katika yote yote ambayo umeyapitia bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa kama anabaki kuwa Mungu, ina maana kwamba hatutaki kuondoka kwake, kwa sababu yeye ndio ambaye anaweza na yeye ndio anayefanya. And I hope kuna mtu ambaye nimemsaidia. Hizo point mbili zitakuwa zimekusaidia sana. Cha kwanza, mwambie Mungu kweli. Cha pili, endelea kukaa na Mungu. Lakini cha tatu, mshukuru Mungu kwa hayo ambayo unayapitia. Ninajua ni ngumu sana kwanza kumshukuru mtu ambaye ameruhusu maumivu yakupate. Unaelewa, kwa sababu Biblia inasema kama nilivyoruhusu mabaya yawapate watu hawa, na ndivyo nitakavyoruhusu mema kama nilivyoahidi. Kwa hiyo ninasema mshukuru Mungu kwa sababu unajua kabisa kwamba unaweza kuwa unapitia vipindi vigumu ambavyo hauelewi kwamba kwa nini hivi, kwa nini vile, kwa nini hivi, kwa nini vile vile na hivi na hivi na hivi. Lakini katika yote hayo ambayo bado unayapitia, mshukuru Mungu kwa sababu ninaelewa unaweza kuwa unapitia magumu sasa hivi, lakini kuna watu ambao wamekufa, walitamani wangepata uhai, pengine hata hayo magumu wangeyapitia, wangeendelea kupambana na Mungu. Lakini kuna mwingine ambaye unaweza kuwa unapitia magumu sasa hivi, kwenye magumu ambayo unapitia unaangalia tu upande mbaya, lakini kuna upande mzuri, unaelewa kile ambacho wewe unakiona kibaya, kuna mwingine ambaye anakiomba ndio prayer point yake. Kwa hiyo tujaribu pia kuangalia upande wa pili wa kumshukuru Mungu. Najua ni ngumu sana kumshukuru Mungu wakati wa magumu, ninajua, lakini ninachojaribu kuambia kwamba mshukuru Mungu. Mungu ukianza kumshukuru atakufundisha kuishi kulingana na scenario ambayo inakutokea. Daudi anavyosema kwamba mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, sijui kwa maana fadhili zako ni za milele, wewe Mungu sijui ni mwaminifu, sijui ni nini na nini. Ehe, lakini katika yote anamshukuru Mungu hata kwa yale mabaya, hata kwa yale mazuri. Kwa wewe mtu ambaye unapitia changamoto siku ya leo au unapitia changamoto kwenye maisha yako, naomba nikukumbushe, shukrani pia ni ibada, kwamba Mungu asante kwa hiki ambacho kimenipata, hata kama ni kibaya, lakini ni ahadi yako kwamba utaruhusu mema, utaruhusu mazuri. Zile hasira ambazo uko nazo kwamba Mungu, kwani unajua kuna watu ambao wanakuambia Mungu hayupo. Mtu anakuambia kabisa hivyo, Mungu hayupo. Unajua mtu mpaka anakuambia hivyo kwamba Mungu hayupo, ujue ni mtu ambaye ameumia hadi amechanganyikiwa, anauliza kama Mungu yupo, hivi vitu kama hivi vinaweza vikatokeaje? Lakini mtu kama huyo, na ukipata nafasi, mtu mwingine ambaye unajua kwamba mtu anapitia mambo kama haya, muombee pia. Unaelewa, usio tu mtu akusema anakufuru, muombee. Kuna muda ambao kama binadamu unaweza ukachanganyikiwa, ukaona mbona kama hivi vitu vinanipata, mbona kama hivi vitu vina nini, lakini muombee mtu kama huyo, endelea kumuombea na usisite. Kama unaweza kufunga pia funga kwa ajili ya mtu kama huyo. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa kwa bidii. Lakini kingine ambacho nimesema hapo, shukrani, endelea kumshukuru Mungu kwamba Mungu, hata kama sielewi nini unafanya, lakini ninachojua ni kwamba unafanya. Hata katikati ya mabaya haya bado wewe ni nini? Ni Mungu, bado wewe ni Baba, bado wewe ni kimbilio, bado wewe ni ngome, bado wewe ni mwaminifu, bado wewe ni mtakatifu, bado ni wewe tu ambaye unaweza, bado ni wewe tu ambaye unafanya. Mungu akubariki na akuonekanie, akutunze na kukuhifadhi. Amina.